Amen.
Kwa majina yangu naitwa Juliet Joel. Nimetokea Magugu, kanisa la TAG. Mchungaji wangu ni Alphonse Jackson. Nawapenda, nimependa kuja kuabudu mahali hapa.
Amina.
Amen.
Amina. Umependa kuabudu lakini sio umekuja kwenye maombi. Amina, ubarikiwe sana. Ulisikia kipindi kwenye redio. Amina, Bwana asifiwe sana. Kipindi hiki kinatoka, kinaenda mbali na kinafanya mambo ya ajabu na watu wanakisikilizia kwa mbali. Kwa hiyo wanakuja kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya maombi. Mungu akubariki sana. Karibu na Mungu atakutendea. Karibu mama, utuambie majina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nawasalimu kwa jina la Bwana.
Amen.
Naitwa Marieta, nimetokea huko mjini, nimekaribishwa na jirani yangu yuko pale.
Jirani wa Marieta, simama tukutambue. Jirani wa Marieta, Mungu akubariki sana Mama Johari kwa kualika mwenzako. Amina.
Nashukuru Mungu sana. Nina ndugu wengi ambao tunafahamiana hapa, nimewaona, kuna nesi hapa alishawahi kunikaribisha.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Nimekuwa nikisikia redio, huduma yenu ni nzuri. Mungu awabariki.
Amina. Utakuwa na sisi mpaka lini mami?
Sijajua, siwezi kuahidi.
Amina.
Nitakuwa nawatembelea pia. Mungu awabariki sana.
Amina. Karibu sana na Mungu akubariki. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi kwa jina naitwa Zakayo Matias Umbu, nimetokea kanisa la TAG Difir. Nimefika hapa kwa mdogo wangu Richard.
Amina. Ubarikiwe sana. Karibu sana, jisikie nyumbani.
Asante. Asante.
Amina. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Yohana David Mbwambo. Nipo hapa Manyara, nimeona leo niwatembelee. Sali nanyi. Nitakuwa muda ambao nitakuwepo hapa, nitakuwa pamoja na nyinyi.
Amina. Mungu akubariki sana. Karibu sana Yohana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Baraka Peter Mwishi. Mimi ni mwenyeji wa hapa Menas Marine.
Amina.
Ni mmoja wa marafiki zangu wawili hapa, Jackson na Eric, ndio amenileta hapa leo.
Eriki na Jackson, hebu simama. Mungu awabariki sana kwa kualika kijana mwingine kwa ajili ya ibada.
Kwa nitakuwepo hapa kila Jumapili, nitakuwepo hapa.
Amina. Karibu. Amina. Mungu akubariki. Naona ulipata munkari jana, uliona matendo makuu ya Mungu, alafu ukaona vijana wa hapa walivyochangamka, alafu moja kwa moja akaingia, alafu hajasita, moja kwa moja yuko kwenye praise pamoja na vijana wengine. Amina.
Amen.
Kwa hiyo utakuwa na sisi mpaka utakapo.
Yaani kila Jumapili nitakuwa nakuja.
Amina. Mungu akubariki. Karibu sana. Moja kwa moja umejiunga pamoja nasi. Mungu awabariki. Hawa ni watambulishe kidogo, ni majirani zetu kule nyumbani. Ndipo pale tulipeleka ushemasi mchungaji siku ya Jumapili. Mungu akatendea matendo makubwa sana. Tukawa tumewaalika kanisani, leo wamechukua hatua, wamekuja. Na zaidi sana kuna Elia, simama. Elia yuko wapi? Elia ni mtoto mdogo wa Sunday school. Yule kule anakuja yule. Alienda kumtembelea huyu jirani yetu, akamkuta na mtoto mchanga. Akamwambia karibu kanisani kwetu. Analitaja kanisa vizuri, anataja matendo makuu vizuri kwenye hili kanisa. Alafu akamwambia mlete na mtoto akabarikiwe. Kanisani kwetu huwa tunabariki watoto. Huyu ni wa KKT jamani. Elia akamwambia kanisani kwetu tunabariki watoto. Mpaka hapa huyu mtoto alipofika, Mungu amemtendea matendo makubwa sana. Kwa hiyo mlete kanisani kwetu akabarikiwe. Nafikiri leo amekuja na huyo mtoto na atakubali tu mtoto abarikiwe. Mungu akubariki sana. Karibu. Tuambie majina.
Mi kwa jina naitwa Angela.
Amina.
Nawapenda sana jamani.
Amen.
Nawapenda sana na wale watumishi walikuja kwangu.
Amen.
Walimkuta mume wangu anaumwa, lakini sasa hivi anaendelea vizuri.
Amen.
Namshukuru Mungu sana.
Amen.
Amina.
Amina. Mungu aliwatendea. Ye mwenyewe Mungu alimtendea. Alikuwa anaumwa na koo. Alitapika vitu vingi sana, Mungu akamfungua. Ndio maana leo amekuja mbele za Bwana kushukuru pamoja na huyu jirani yake Vanessa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasalimu kupitia jina la Yesu.
Amen.
Nawapenda.
Amina.
Jamani, mimi sio mgeni, mimi mgeni mwenyeji.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa kweli amenitendea makubwa.
Amina.
Yaani shemasi ya mjini ilifika kwangu.
Ndio.
Mungu ndiye anayejua aliotendewa.
Alikuwa hatoki kitandani, tulimkuta kitandani. Haruhusiwi kusimama wala kutembea.
Lakini tunapomuona hapa leo ametembea, amekuja. Na ushemasi ulivyokuwa kwa jirani yake, alitembea kutoka kwake mpaka akaingia kwa jirani yake, akafanya na sisi ushemasi, akarudi nyumbani kwake. Leo nimemuona hapa, ni Bwana amemtendea. Alikuwa ameambiwa akae kitandani, haruhusiwi kutembea wala kupika wala kufua wala kufanya jambo lolote. Yeye ni wa kusaidiwa na mtoto na majirani. Lakini leo nimemuona hapa. Ni neema ya ajabu. Amina. Hawezi kusema sana, atasema kwa wakati mwingine, ni machozi ya furaha. Amina. Mungu akubariki Vanessa. Mungu ataendelea kukutendea. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi kwa majina yangu mimi naitwa Rosemary Manyori. Nimetokea Dar es Salaam na nilikuwa nikiabudu kanisa la TAG Nazareti, liko njia kama unaelekea Chanika.
Amen. Amen.
Imempendeza Mungu leo kuwa nyumbani mwa Bwana, na ikimpendeza zaidi basi tutaendelea kwa pamoja paka kwa muda ambao nitakuwa huku.
Unakaa sehemu gani?
Ninakaa maeneo hivi vizuri, lakini Komoto, sijui Komoto.
Aha, Komoto.
Yes.
Mungu akubariki sana, karibu.